Wewe niangalie 76.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, leo tuko hapa Kinyasi wilayani Kondoa katika kuhudhuria maziko ya almarhum Fadhilatu Sheikh Bashiru Safya. Naam, leo tuko hapa Kinyasi na mmoja katika watu ambao tulikutana nao ni ndugu zangu hapa. Tutaweza kupata majina yao na tutapata historia ya almarhum Fadhilatu Sheikh ambaye aliyekuwa shekhe wa kata ya Kinyasi, ndiye aliyekuwa ulama ama baraza la mashekhe wilaya ya Kondoa. Ndugu yangu, naomba kwanza ujitambulishe, wapenzi watazamaji wanataka kujua kwanza majina yako, alafu tupate historia wewe ni nani katika upande huu wa marehemu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo siku ambayo kipenzi chetu, shekhe wetu, swaiba mwenzangu tuliosoma naye darasa kuanzia darasa la kwanza mwaka 75 mpaka mwaka 81 tumemaliza pamoja. Huyu bwana namfahamu vizuri. Sheikh Bashir ni mtu alikuwa hataki mambo ya fujo fujo, alikuwa ni mtaratibu na ni mtu alikuwa msikivu sana na ni mtu alikuwa hana dharau kwa mtu yeyote kuanzia akiwa mdogo. Mara ya mwisho mimi nimempokea mwezi wa 10, alikuja kwenye maradhi yake, tukahangaika tukaenda naye mpaka hospitali moja moja kule kwetu Arusha Moyo, tukaenda tukafanya matibabu, na alienda kama miezi miwili hivi akahudhuria kliniki ile. Baadaye akaniambia bwana amepata kwenda kutibiwa wapi, Dar es Salaam. Alivyoenda kwenda Dar es Salaam, kwa kweli leo tumefika hapa, bwana huyu sasa hivi ni marehemu, Mungu amweke mahali pema. Bashiru ni mtu mmoja alikuwa tofauti kama ulivyofikiria. Tumesoma naye madrasa Masange, sisi wenyewe walikuwa kisimu cha kwanza, sisi tulikuwa kisimu cha pili. Nafikiri shekhe alikuwa anampenda kwa utaratibu wake na uelewa wake. Ni mtu alikuwa hana papara. Kuna baadhi vitabu alivitunga tukaja tukavichapisha kule Arusha, sivikumbuki majina yao, lakini kuna vitabu baadhi alikuja kwangu kama swahiba wake tukachapisha vitabu, nafikiri majina ndio siyakumbuki, lakini alhamdulillah huyu bwana ni mpambanaji na ni mtu hana shida na mtu yote. Kwa kweli Bashiru tusimseme vibaya Sheikh Bashir, mimi ni swahiba wangu mkubwa na tumepata pengo kubwa sana kama sisi upande wa dini. Juzi tumeifiwa na Muhammad Abu Aidi, leo Sheikh Bashir ndo hayuko. Kwa kweli ni watu wapambanaji katika dini, haswa kwa upande sisi wa madhehebu ya Imam Shafi. Kwa kweli tumepata bonde kubwa sana upande wetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji, haya ni mambo ambayo yanaendelea hapa Kinyasi. Tumemsikiliza moja katika ambao waliopata nafasi ya kukua naye katika udogo wake mpaka ama katika usomaji wake wa masomo kwa Sheikh almarhum Fadhilatu Sheikh Ramadhan Sungu. Ndugu yangu, umeeleza hapa ni moja katika watu uliosoma nao na umejua namna gani alaka yake, utaratibu wake, alikuwa ni mtu gani katika kambi ama katika darasa?
Kusema kweli Sheikh Bashir masomo karibu yote faraidhi, ni mtu alikuwa kwenye mahesabu tulikuwa tunamtegemea darasani. Kuhifadhi tulikuwa tunahifadhi hizi taalimu zile nani zake tulikuwa tunahifadhi. Zubadu ni mtu maarufu kwa kweli, akisoma kitu alikuwa anakikariri sana, sio mtu wa kusahau sahau. Alhamdulillah, kusema kweli ni mtu alikuwa shekhe ni mtu wake wa karibu sana kuliko watu wengine wote. Na
Bwana, mambo yanakwenda vizuri hapa ni Kinyasi kama tulivyosema, ni historia hii ama ni ufafanuzi wa almarhum Sheikh Bashir Safia ambaye kwamba leo ametutoka na leo ndio maziko yake katika mji huu wa Kinyasi wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, na hapa tunasema kwamba tuko Tanzania. Mashallah. Nihame kidogo baada ya kuwa tumepata mawili matatu kutoka kwa ndugu yangu ambaye aliosoma naye kuanzia mwanzo na mpaka anaondoka katika mji wa Masange. Naye ndugu yangu hapa, naomba ujitambulishe majina yako Alhabib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Omar Ibn Saidi Ibn Omar.
Wewe sasa hivi uko wapi?
Kwa sasa hivi niko Arusha na kituo changu nasomesha
Uko Arusha. Maeneo gani?
sehemu za Olmatejo, na markazi yangu inaitwa Hidayah Islamic Center Olmatejo.
Mashaallah. Wapenzi watazamaji, ni moja katika viongozi ambao waliohudhuria hapa kutoka katika mkoa wa Arusha na wako katika mji wa Kinyasi kuhakikisha wanamstiri ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Bashir. Ndugu yangu, kwamba tumesikiliza hapa moja katika watu waliosoma na Sheikh Bashir. Wewe unamuelezea vipi Sheikh Bashir?
Mimi alhamdulillah, Mimi ni mzaliwa wa sehemu za Kwahengwa, Kande Mlimani. Nimeteremka Masange kwa Samahatu Sheikh Sungu mwaka 1982. Nikamkuta Sheikh Bashir. 82 ile 83 tukaanzishwa somo maarufu sana, somo la nahau. Mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha nahau, ile babul kalami, alkalamu huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bilwad'i wa aksamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfu jaa al-ma'na hal wa haluma jarra. Hii ni nimelipata kutoka katika kinywa cha Samahatu Sheikh Bashiru Safya. Kwa kweli hatukudumu naye muda mrefu. Tuliposoma ule mlango mmoja tu, mlango kufikia mlango wa pili, babu alamati al-i'rabi, basi ndipo alipokuja Alhaji Sheikh Isa Swaleh maarufu Shukurani. Alikuja kwa Sheikh Sungu kuja kuomba mwalimu. Ili nalikumbuka sana. Ndipo mwalimu alipotazama pale akaona nimchukue nani. Akamteua Sheikh Bashir, huyu ambaye sasa hivi ni marehemu. Ndipo akamteua akaja hapa. Kwa hiyo sasa tukaachwa hivyo hivyo. Nachotaka kusema hii hadhira hapa na zaidi ya hapa, na imani itakuwa ndo hivyo. Watu wengi sana wana soft copy za Sheikh Bashir, nikiwemo mimi. Yuko mwenye soft copy. Nadhani nikisema soft copy watazamaji na wasikilizaji watakuwa wanaelewa, wananielewa nazungumza kitu gani. Kuna hard copy na soft copy.
Naam.
Hii nasema, naweza kusema hii ni hard copy. Hard ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho, kinagusika na unaweza ukakichukua.
Mashallah.
Ndo kama hiki nasema ni hard copy. Soft copy ni kitu ambacho hakionekani kwa macho na huwezi ukakichukua. Mfano haya mazungumzo naye yaongea haya, mtu akayaadapt akayachukua, kwake yeye atakuwa amechukua soft copy, sio hard copy.
Taban.
Kwa maana hiyo basi, kwa anayenitazama na kunisikiliza, bila shaka yuko alochukua soft copy ya qala Allahu kutoka katika kinywa cha Sheikh Bashir. Lakini si hivyo tu, yuko alochukua soft copy ya qala Rasulullah. Je, hii qala Allahu yaonekana? Qala Rasulullah yaonekana? Haionekani, ni soft copy na itabaki kuishi katika vichwa vya kila aliyechukua soft copy hiyo kutoka kwa marehemu Sheikh Bashir. Lakini si hivyo tu, yuko aliochukua soft copy ya somo la fiqh, yuko aliochukua soft copy ya somo la usuli fiqh, yuko aliochukua soft copy ya faraidh kama alivyosema al-akhi hapa, yuko aliochukua soft copy ya somo la nahau kama mimi hapa. Hivi leo nikisema al-kalamu huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufid, this is photo soft copy. Hii ni soft copy. Kwa hiyo natembea nayo na nitakufa nayo, lakini akhadhtu mimman, nimeichukulia kwa nani soft copy hii? Kwa huyu marehemu sasa almarhumu Sheikh Bashiru Safya. Kwa hiyo hadhira hii wengi wao watakuwa wana soft copy za Sheikh Bashiri, watake wasitake. Na ndo maana kuna riwaya zasema la mautul qabila ahwan wa fi riwaya aisar min mauti alimin, kufa kwa kabila ni kifo chepesi sana kuliko kufiliwa na mwanachuoni moja like Sheikh Bashiri, mfano wa Sheikh Bashiri. Lakini huyu tutasema kafa, tunazika mwili wake, lakini Soft copy ziko, fikra sahihi zipo. Mwanafalsafa mmoja alisema kuishi na fikra sahihi za waliokufa ni bora kuliko kuishi na watu hai waliokufa fikra. Au nirudie? Narudie kwa faida ya wasikilizaji na wanaonitazama. Kuishi na fikra sahihi za waliokufa. Mfano Sheikh Bashir. Sasa hivi si ni marehemu, lakini fikra zake ziko ndo mmojawapo ni hizi hapa nazo na hizo soft copy. Kuishi na fikra hizo hai za watu waliokufa ni bora kuliko kuishi na watu hai lakini wamekufa fikra. Wa minan nasi man yadhunnu annahu hayyu wa huwa mayit yamshi ala thara. Sasa ni mfano wa Sheikh Bashir. Tunaenda kuzika hardboard, mwili wake tu, lakini fikra zake hatutozizika. Fikra zake zitabaki kuishi milele na zitakuwa ni continua, zinaendelea kabiran an kabiri, kizazi kwa kizazi. Na hizi soft copy, kwa mfano kama mimi hii niloichukua ya nahau kutoka kwake, na mimi nimewarithisha wanafunzi wangu na wao watawarithisha wengine. Kwa hiyo inakuwa ni continua, kitu kinachoendelea. Kwa hiyo Sheikh Bashir hatuwezi kumaliza kumweleza. Ni mengi ya Sheikh Bashir na ni wengi kumweleza Sheikh Bashir. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu wasikilizaji na watazamaji, huyu ndo Sheikh Bashir. Amedaptisha soft copy nyingi sana, amewahamishia soft copy nyingi sana zile alizozichukua yeye kutoka kwa Samahatu Sheikh Sungu, na yeye pia vile vile alizihamishia kwa wengine kama akina sisi, na sisi tunaendelea kuzihamisha kwa
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri na tumemsikiliza mmoja katika walioweza kupata baraka kwa kupitia almarhum Sheikh Bashiru Safya, na walilahi alhamdu, akitoa maelezo ya kwa kina, maelezo yaliyokuwa sawasawa kuhakikisha kwamba elimu haipotei. Leo tumekuja Kinyasi kwa ajili ya kumstiri almarhum Fadhilatu Sheikh, na haya ni mambo ambayo yanaendelea kupatikana hapa Kinyasi. Kwa hiyo usiache kufuatilia channel yetu hii ya Babu Salam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.